Ni matokeo ya Jumatatu ambayo yalipelekea tume ya ufisadi na maadili kuwaagiza wawakilishi 12 kufika mbele yake. Wawakilishi hao Ibrahim Abdi, Elias Otieno, Peter Imwatok, Anthony Karanja, Mary Njambi, Peter Wahinya, Lea Supuko, Doris Ngoyo, Ruth Ndumi, Nancy Maole, Susan Makungu na Laura Mwende walitakiwa kufika mbele ya tume hiyo kutoka leo hadi Ijumaa. Sita wa kwanza walikuwa wafike mbele ya tume hiyo leo, lakini waliwahutubia wanahabari Mombasa.
We are not going to be intimidated. We are not going to be coerced. Madam Speaker has been impeached, and that stands as it is. As we are speaking now, she is a speaker of Labor Relations Court, not speaker of the County Assembly of Nairobi.
Wawakilishi hao wakilalama kwamba EACC ina mapendeleo kwenye uchunguzi wake.
The National Assembly, when they were passing the controversial National Security Amendment Law, they literally fought. Did they summon the National Assembly members?
Spika wa Nairobi Beatrice Elachi kwa upande wake akionekana kumwelekezea kidole cha lawama kiongozi wa wengi kwa masaibu yake alipohudhuria hafla eneo bunge la Likoni.
Majority leader hawezi tu kutoa watu kwa chama, kuharass, kusema usipofanya unaondolewa.
Hata hivyo, tume hiyo imekariri kuwa wawakilishi hao wameagizwa kufika kujibu masuala tatu.
We have received various allegations as a commission, issues of conflict of interest, issues of abuse of office, and the aspect of training.
Kwa sasa kinachosalia ni kuona iwapo wawakilishi hao watatii amri ya EACC au watakaidi, pamoja na iwapo watatii uamuzi wa mahakama na kumruhusu Elachi kuendelea na majukumu yake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.